Sababu kila mtu anaogopa, nikimwambia anaweza kahisi nina mtu mwingine, kumbe na yeye yule ana mtu mwingine. Kwa hiyo wanashindwa kuelewa. Lakini kama mtu ana mpenzi mmoja na wakaenda wote wakatibiwa kwa pamoja, maambukizi amini vinaisha kabisa na mtu anakuwa yuko sawa. Lakini shida ni kwamba ndio hiyo, tuna channel nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku kuja kutibika, wewe utajitibu, ukitoka unaenda kulala na mtu yule yule, kumbe yule yule bado ndio aliyekuambukiza au bado anao yeye hajajitibu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba ndio maana mtu anaona kama haviishi. Mtu akiwa na kisonono au kaswende ni ugonjwa ambao hauishi, lakini kimsingi sio kwamba hauishi, ni kwa sababu wao wenyewe wanakuwa wana channel nyingi na mtu afuate utaratibu. Akiwa na maambukizi hamwambii mwenzake nimejisikia hivi. Tulipata juzi tu ushuhuda katika moja ya watu ambao tunazungumza nao, mtu msikilizaji alitupigia simu, ni binti mdogo sana na miaka kama 18 na mwenzake anayeishi naye na miaka kama 19. Tulikuwa tunaongelea masuala haya haya katika redio nyingine, masuala ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo akawa anahisi, anasema kabisa vile dalili mlizozitaja mbona kabisa mimi naona ninazo. Tukamshauri aende kwenye kituo cha afya atafute kitengo cha huduma rafiki kwa vijana. Alipofika katika huduma ya afya, kumbe wanaye magonjwa ya zinaa. Na sio magonjwa tu ya zinaa, kumbe mwenzake alikuwa anaishi naye alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na alikuwa nao toka kuzaliwa kwake anao, lakini hakumwambia mwenzake. Kwa hiyo wakati mwenzake anamwambia mimi nataka kwenda hospitalini, hebu twende hospitalini, twende hospitalini, yule akawa anamkatalia kwa mwenzake kwa sababu anajua kile alicho nacho. Kwa hiyo ndicho tunachokuja kwenye circumstance kama hizi. Mtu akisha kujua ana kitu fulani atakuwa hawezi kuwa huru kwa mwenzake kumwambia. Kwanza kabisa msikilizaji anapaswa kutambua kwamba kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kukifanya unapoona dalili zile ambazo tumezitaja, kwa mfano maumivu wakati wa kukojoa, kutokwa na damu kwa wanawake au kwa wanaume. Kwa wanawake kutokwa na damu wakati ambapo sio wakati uko kwenye hedhi, unatokwa na damu sehemu za uke. Au wakati mwingine kutoka na majimaji ambayo tunasema ya njano kama usaha. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo mtu anazipata. Kuna wengine wanazipata hizi dalili na kuna watu wengine hawazipati hizi dalili. Kwa hiyo mtu akishajiona tu katika hiyo hali, cha kwanza anachotakiwa kukifanya, lazima uminform yule ambaye upo naye kwenye mahusiano. Na usipomuinform yule ambaye uko kwenye mahusiano, kwa sababu kwa asilimia zaidi ya 90 tayari ule utakuwa umemwambukiza au wote mtakuwa mna hayo maambukizo. Kwa hiyo wewe unapoenda kujitibu peke yako pasipo kumshirikisha mtu mwingine, hakuna kitu chochote ambacho utakuwa umejisaidia. Na kama ulikuwa labda una mtu mwingine ambaye ni wa pembeni, unapoanza matibabu kwanza nafikiri wanakuaga wanashauriwa kitu kimoja. Unapoanza tu matibabu, hupaswi kushiriki tena tendo hilo, kushiriki kwenye ngono, kwa sababu unapoendelea kushiriki kwenye ngono huko kwenye matibabu, kuna uwezekano pia ukachukua maambukizi mengine, au yule unayeshiriki naye akaendelea kukupa maambukizi. Kwa kitu cha kwanza, wanatakiwa wote wawili ambao wako kwenye mahusiano waende hospitalini wapimwe. Sio tu waende hospitalini ku pharmacy kununua dawa, hapana. Ni vizuri waende wote hospitalini wapimwe. Kama ambavyo nimesema, magonjwa ya zinaa kuna yanayotokana na bakteria, kuna yanayotokana na vimelea, kuna yanayotokana na virusi. Vina matibabu vya tofauti. Huwezi kuchukua matibabu ya virusi ukavitibu kwenye vimelea. Huwezi kutumia matibabu ya virusi ukavitibu kwenye bakteria. Kwa hiyo vina matibabu ya tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kwanza mtu ajulikane. Kwa hiyo akijulikana ni kisonono, itajulikana huyu ni bakteria, ni trichomoniasis, hiki ni kimelea, ni virusi vya ukimwi, hivi ni virusi. Kwa hiyo vitapewa matibabu kulingana na kile ambacho kimesababisha yale maambukizi. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenda wote kwa pamoja. Lakini cha pili, hawapaswi tena kuendelea kushiriki tendo la ndoa hata kama wote wameanza kupatiwa matibabu. Ni vizuri wawe kwanza wanakaa mpaka pale ambako vile vijidudu vitakuwa vimeweza kudhibitika. Na moja ya faida ni kwamba tunapokuwa tuna vitibu vile hivyo virusi au vimelea au bakteria, maana yake vinasaidia kupunguza maambukizi kwa watu wengine. Lakini vile vile tunajua kabisa kwamba wakati mwingine magonjwa ya zinaa yanapelekea magonjwa mengine kutokea. Imekuwa ni sababu ya wengine kupata saratani, imekuwa ni sababu ya wengine kupata